Ehe, niambie, siku yako imeendaje? Siku yangu imeenda vizuri tu, sijui wewe. Mi nimechoka, kama leo nilikuwa na wagonjwa wengi sana yani. Kazi ilikuwa ngumu sana. Pole sana mke wangu. Kaone, mbona unaona aibu? Ilo jina mke wangu. Basi tuishie tu hapo. Hivi Kevi, naomba kukuuliza swali. Unajua tukiwa tumekutana, sisi ni wapenzi, sija kukuuliza unafanya kazi gani. I hope sintakuuzi au sintakutoa kwenye mudi baada ya kukuuliza hili swali. Kwa nini umeamua kuniuliza leo Fiona? Naona upo comfortable kuniambia, ila nilikuwa natamani tu kujua. Mi ni wako na we ni wangu. Nahitaji kukujua. Nahitaji kujua kukuhusu. Ndio ilikuwa maana yangu. Fiona, utanijua tu taratibu. Ila mi ni mfanya biashara. Nafanya biashara. Biashara gani? Nauza nguo za mtumba sokoni. Oh, nimefurahi kujua. Shoga yangu we kiboko. Cha kuniachia msala pale chini kitu gani? Ukaondoka kama vile ulikuwepo. Sio kukuachia msala Lili. Muda mwingine na wewe shoga yangu punguzaga uongo. Kila siku nakwambia mambo ya watu hayakuhusu. Haya, umefika na kufika tunaanza kumsema shoga yako. Leo amekufuma. Mimi nilikuwa tunakuangalia kati unajimaliza. Akati Fiona alikuwa ameshafika muda. We, sidhani kama alisikia vyote. Angekuwa amesikia angenunia. Mimi namjua Fiona vizuri. Ila si kweli. Mimi nikadhania ni mwanaume wa maana, kumbe mwanaume mwenyewe hata eleweki. Ni kweli, mwenyewe nilishangaa jamani, chumba kimoja uswahilini. Ah. Ndoa hayakuhusu rafiki yangu. Mdomo wako utie zipu. Wale ni watu wawili wamependana. Wewe inakuhusu nini? Wasiwasi wangu siku tule jamaa, yani yule jamaa haeleweki, yani haeleweki. Anakuja hapa na magari, anabadilisha magari kila siku. Lakini ndo akae kule kweli? Haya, mimi nipo. Tutaona mwisho wake. Aeleweke, asieleweke, wewe inakuhusu nini? Mniache bwana nifanye kazi. Lisa, tafadhali. Kulikuwa na haja gani ya kunidanganya wakati unajua fika kwamba haurudi nyumbani? Haya, mwenzetu, leo umekuja na jipya gani tena? Je, mlikuwa mnafunga mahesabu kazini au ulikuwa wapi? Najua ninakuumiza sana mama, lakini naomba unisamee. Unajua sihitaji hata kujua, baki nayo tu. Basi mke wangu, naomba ujiandae basi tutoke, tunatoka leo. Sijisikii na wala sihitaji kutoka. Fiona, Kevin hajaja kukuchukua kupeleke nyumbani? Ndio hajaja, kwani vipi? Hamna, nimeuliza maana uwaga anakujaga. Ndio uache kukariri maisha sasa. Fiona, acha kunijibu hivyo. Mimi ni rafiki yako. Nisha kuomba msamaha. Nakubali nilikosea kumjaji mpenzi wako, kuanza kumzungumzia vibaya, lakini nilikuwa tu nataka kuhakikisha upo salama. Unajua wanaume sasa hivi hawatabiriki kabisa. Unamkumbuka Baraka alivyotufanyia. Sasa we mwenyewe ujiulize, mtu anakuja hapa kazini kila siku na magari tofauti tofauti. Leo hii tunaenda kwake tunakuta kapanga kwa uswahilini ya kueleweki, yani Kwa kweli nilishtuka sana. Huyu mwanaume anaweza akawa na kitu nyuma yake. Umemaliza? Unaweza ukapunguza ushauri kwenye mahusiano yangu kwa sababu ya kuhusu Fiona. Aha. Haya, nisamee mwaya. Mimi nishakusamee, ila mambo ya mahusiano yangu sitaki. Sitaki kabisa mtu aingilie kwenye mapenzi yangu mimi na Kevi. Sisi tunapendana. Ninachojua mimi na yeye tunapendana. Kila mtu ana kazi yake. Yeye anauza mtumba sokoni, mimi ni daktari. Kwani kuna ubaya gani? Sio kwa ubaya Fiona. Daktari na muuza mtumba wapi na wapi? Huyo kaka, kuna kitu anataka kutoka kwako. Hawa hao ndo wale vibenteni wanaotaka kulelewa. Usikute hata yale magari alikuwa anakuja nayo ni ya mama wake huko. Oh. Kuwa makini. Mimi sina cha kukwambia, mimi rafiki yako. Kuwa makini. Sasa hivi najua upo kwenye penzi. Huwezi kufungua macho ukaona, lakini kuwa makini. Sitaki ushauri kwenye mahusiano yangu. Sitaki nini? Ushauri. Haya. Nakusikiliza, unaumwa? Dada, usinifanyie hivyo. Najua nimekukosea sana. Naomba unisamee. Yaani kuja kuonana na wewe hapa mpaka imebidi nijifanye mimi mgonjwa. Yaani hutaki kabisa kuonana na mimi. Nikusamee kwa kosa gani? Dada, dada, unajua nimekukosea sana vitu vingi dadangu. Dada, naomba unisamee. Nimeshajifunza mdogo wako. Napitia sana kwenye mambo magumu. Dada, kumbe ni kweli Victor sio mwanaume wa kuoa. Mbona nimeshakusamea siku nyingi na nimesha move on na maisha yangu. Mimi nilikuwa nakusaidia, sikuwa na wivu na wewe mdogo wangu. Victor namjua, tena namjua vizuri. Alikuwa anataka kukuoa tu ili anikomoe mimi, kwa sababu ni mwanaume wa hivyo. Lakini hukuwahi kunisikiliza, ukaniona nimeishiwa soko, sina mwanaume. Sasa nitakusaidiaje? Kukusamehe nishakusamehe, cha kukusaidia sina. Maji yameshamwagika hayazoleki. Kuolewa umeshaolewa, pambana na ndoa yako dada. Dada, sisi ni ndugu wa damu, haupaswi kuniambia hivyo mdogo wako. Napitia kwenye wakati mgumu sana, nahitaji hata mtu wa kunisikiliza. Nimechoka kwenda kwa mama, namtia sana mama pressure. Leo ndo umelijua hilo Lisa? Leo ndo umelijua hilo? Dada, mimi ni mdogo wako, nimekosea, naomba unisamee. Mbona nishakusamee kitambo? Mimi nishakusamee. Dada, nahitaji kurudi chuo, na wewe ndo unaweza kunifanikishia hilo. Tatizo wadogo zetu nyie hamsikiagi. Mimi ni dada yako, nimeona mengi kabla yako. Mimi nitasomeshaje mke wa mtu? Alafu sina tena hizo pesa mdogo wangu. Pesa zangu zina mambo mengi sana. Ulikataa chuo mwenyewe, ukasema unaolewa na mume wako atakusomesha. Nenda kamwambia kusomesha. Dada, ina maana bado una kinyongo na mimi? Hapana, sina kinyongo na wewe, ila nataka ujifunze.
Dada, nimeshajifunza. Victor sio mwanaume. Dada, nimeshajifunza. Victor ananifanyia vituko. Mara nyingi halali nyumbani, nikimuuliza anasema analala huko kazini. Mara namkuta amesimama na wanawake barabarani. Kama juzi tu aliniahidi atanitoa out nijiandae, hakurudi kabisa. Dada, napitia sana mambo mazito mdogo wako. Sasa Lisa, mimi nitakusaidiaje? Wewe ni mke wa mtu tayari. Na hapo unaona nipo kazini. Bora tu uende nyumbani, kwa sababu kuna wagonjwa nje wanasubiri kuingia. Oh, mpenzi, karibu. Naomba unisubiri hapo nje nakuja sasa hivi. Lisa, unaweza ukaenda. Nimekumisi nikasema nijibe kidogo nije nikuone. Hivyo tu jamani wewe. Ndiyo, kwani hujanimisi au? Sana yani. Ratiba inasemaje? Kuna mahali nataka nikupeleke leo jioni. Utakuwa na muda mpenzi? Ninao jamani. Nitakosaje muda sasa? Yaani siwezi kukosa muda wa kuonana na wewe kwa jinsi ninavyokupenda. Ah, Lili. Vipi, kuna mtu unamtafuta au? Ah, hapana, nilikuwa nakuja kwako. Kumbe upo na shemeji. Baadaye basi. Ah, huyu rafiki hapo yupo sawa kweli? Ndiyo, yupo sawa. Hebu achana naye bwana. Ehe, niambie ulikuwa unasemaje? Kuna mahali leo nilikuwa nataka twende jioni. Sawa,